Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Na ameelezea vizuri kwamba zoezi hili limefunguliwa sasa hivi kwenye application ya Yanga mpaka siku ya Jumanne ndiyo siku ambayo tutakwenda kumtangaza mshindi. Narudia, wachezaji watatu walioingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa NSC kwa klabu ya Yanga ni Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na Dickson Job. Jinsi ya kuwapigia kura ni kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi unayenisikiliza, pakua application yao kama ulikuwa hauna, upate nafasi hiyo ya kupiga kura, na kama ulikuwa nayo una update, unalipia shilingi 2,000 unaweza kupiga kura ya kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Jambo la mwisho kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hawakupata nafasi ya kuitazama documentary iliyoelezea mafanikio tuliyopata msimu uliopita, kuanzia saa 10 kamili jioni ya leo, documentary hii itapatikana pia kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wakati huu ambako unapakua app yako au unalipia app yako kwa shilingi 2,000 ili uweze kumpigia kura mchezaji wako bora wa mwezi, utapata pia fursa adhimu ya kuitazama documentary ya mafanikio ya klabu ya Young Africans kwa msimu uliopita. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali matatu kama yapo, kama hatuna tukaendelee na shughuli nyingine za kulijenga taifa la Tanzania. Karibuni. Ukimya nao ni jibu. Sasa usicheleweshe.
Sawa.
Funga.
ALLY Kamwe, umezungumza namna ambavyo wanachama na mashabiki wa Young Africans wanapata fursa ya kupiga kura kupitia application ya Young Africans. Tunafahamu Young Africans ina mashabiki wengi sana Tanzania, na wengi wao kuna wale ambao wana fursa hiyo ya kutumia kwa maana kwamba simu za kisasa na hata kama laptop, lakini kuna wale ambao hawana hiyo fursa kwa siku za mbeleni, kwa maana kwamba ili jambo ni endelevu. Upi mtazamo wao na wao pia kupata fursa ya kuweza kupiga kura yao kwa timu yao?
Swali zuri. Hivi karibuni tutakuja kuzindua mfumo mwingine wa mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye yeye hawezi kuafford, zinaitwa hizi simu janja hizi. Tutakuja kutambulisha mfumo mwingine wa kupata habari, lakini pia wa kuweza kupiga kura, kushiriki kwenye zoezi kama hili. Ila kwa sasa hivi club ambacho imekiamua ni wanachama wote wa klabu ya Young Africans, mashabiki wetu kuja kupiga kura kupitia kwenye application yetu. Hatutaki kura ipigwe Instagram, hatutaki kura ipigwe Facebook, hatutaki kura ipigwe Twitter. Tunataka kote huko wanachama waje wapige kura ambako tutaweza kupamonita vizuri, tuweze kumpata mshindi halali, kwa sababu hili zoezi linaamuliwa na public. Wanachama wao ndio wanaamua nani wameona anastahili kuwa mchezaji bora. Kwa sisi tumewapa platform ambayo ni rahisi kumonita kura zao, waweze kupiga pale tuweze kumpata mshindi. Kwa hiyo kwa wakati unaokuja, nafikiri hivi karibuni tutakuja kuintroduce mfumo mwingine ambao unaweza kuaccommodate watu wengine ambao hawana hizi simu janja. Swali lingine kama lipo, karibu.
Nataka nifahamu ujio wa tuzo hizi hasa kwenye months kuelekea months inakuja ya dabi. What does it mean kwa player wa timu yetu lakini kuelekea dabi? As if kama mmeangalia kitu fulani hiyo Novemba hiyo mambo yaende.
Hapana, sisi tulikuwa na discussion na NIC kabla hata hatujajua ratiba inapangwa lini ya dabi. Discussion na NIC ilikuwa muda mrefu, na ilipoamuliwa pande zote kukubaliana, ndio mwezi huu ukawa wa kwanza kutafuta mshindi. Kwa hiyo huu mwezi unaokuja hatujazingatia nini kinakuja mbele. Sisi tumezingatia kile ambacho tulizungumza na NIC na makubaliano ambayo yalikuwepo, na Oktoba ndio kachaguliwa kuwa mwezi wa kwanza kumtafuta mshindi wa tuzo ya NIC ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Yanga. Swali la tatu na la mwisho.
Asante. Ali, miongoni mwa Naitwa Daudi Yasin Nabwera.
Wewe unaitwa nani kwani? Unatoka wapi?
Vala TV.
Vala TV. Welcome.
Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vimewafurahisha watu wengi ni uwepo wa Dickson Job kwenye Kinyang'anyiro hicho, maana ni aghalabu sana kumuona mchezaji wa idara ya ulinzi kuwepo kwenye nomination. Lakini swali la msingi, kamati ilitumia kigezo gani, kwa vigezo vipi kuwapata wachezaji watatu, ikiwemo kuna wachezaji kama Djigui Diarra, Khalid Aucho walionekana kuwa na performance nzuri sana kwenye kipindi hicho. Penda kufahamu.
Yes, swali zuri pia, lakini ndugu yangu ni kupe elimu kidogo. Duniani kote ambako kunatolewa award, vigezo havijawahi kuja public kwamba bado tunatoa tuzo hii, kigezo ni 1, 2, 3, 4, 5. Kamati ambayo imepewa jukumu hili imeaminiwa na uongozi wa klabu Young Africans, na wao wakatengeneza vigezo vyao, wakatengeneza jinsi ya kutafuta haya majina matatu na wanaleta public. Na tungeweza, yani ningetaka sisi tuamue, tungeweza kamati tugee jina moja, lakini tukawaambia hili ni zoezi ambalo linakwenda kuamuliwa na wanachama wetu. NIC wanataka kuona wanachama wa Yanga wao wanakuwa na haki 100% ya kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo kamati yetu ina vigezo vyake na inafanyia kazi kwenye kila mchezo ambao unamalizika. Majina mwisho wa siku wanacompile, wanatuletea matatu na sisi tunayaweka public. Na hata kamati yenyewe hatutaitaja. Sije mkaanza, maana tunaweza mchezaji kajua fulani ipo kwenye kamati, kesho na kesho kutwa simu. Bwana chekeche hapo mbili ya kwako, hakuna. Kamati tunaijua sisi viongozi tumeitengeneza, na ndo kamati hii tumeiamini, imetengeneza vigezo vyake, imetugea majina matatu ambayo wanachama wanakwenda kuyapigia kura. Kitu ambacho wewe kinakuumiza kichwa, kinaumiza kichwa wanayanga wote, kwa sababu system yetu msimu huu kila mtu yupo kwenye kiwango bora, kila mtu yupo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo ukiambiwa uchague majina matatu ni kazi ambayo itakuumiza kichwa. Kwa hiyo tukateua kamati ambayo inafuatilia kwenye kila mchezo, kila detail, kwa kanuni zao, kwa taratibu zao, kwa miongozo ambayo wamejiwekea wao, watuletee tu majina matatu na sisi tunaleta public kwa ajili ya wanachama kuyapigia kura. Ndugu zangu waandishi wa habari, kufikia hapa niseme asante na niwatakie majukumu mema ya kazi.
Kama ilivyo Young Africans kuwa ni klabu ya kihistoria na NIC Insurance ni kampuni ya bima ya kihistoria, kwa sababu hauwezi kuzungumza historia ya bima hapa nchini bila kuizungumzia NIC Insurance. Sasa kueleza vizuri ni kwamba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC Insurance tumezingatia vitu vingi sana. Tumezingatia ubora wa NIC Insurance yenyewe kama brand, tumezingatia ubora wa Young Africans na yenyewe kama brand na historia yake, lakini tumezingatia mchuano mkali wa wachezaji wazuri ambao wanaigombania hii tuzo. Lakini cha tatu ni kwamba tunataka kutengeneza historia nyingine mpya ya tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Ali, umezungumza vizuri kusema kwamba haiwezi kuwa nimefanya utafiti kweli kuangalia wanafanyaje kwenye wachezaji bora wa timu zingine, lakini pia sijaishia hapa tu, nikaenda mpaka nje ya Tanzania kuona ni aina gani ya tuzo ambazo nchi zilizoendelea zinatoa. Kwa NIC Insurance, cha kwanza tutatoa zawadi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka Young Africans. Hii ni zawadi ya kwanza.
Iseme wa kizungu hiyo kaka. 4 million.
Mzee, yani hii zawadi unaweza ukiipata unaweza kwenda kununua ST pale na ukamaliza. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ya kwanza ya kihistoria hapa nchini. Hakuna timu ambayo inatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ya kiasi hicho kwa timu, kwa level za club. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hii fedha mchezaji anaweza kaamua kuifanyia chochote, nini kinabaki kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna trophy au tuzo ambayo sasa mchezaji ataenda kuiweka kama ambavyo nchi za wenzetu mchezaji anapewa kiatu, umeona anapewa kaina fulani ka tuzo ambako anaendelea kuikumbuka NIC Insurance kwamba niliwahi kuwa mchezaji bora wa NIC Insurance na nimeingia kwenye historia ya kuwa mchezaji bora wa kwanza kutoka NIC. Kwa hiyo kuna tuzo ya shilingi milioni, kuna zawadi ya shilingi milioni 4 kwa mchezaji, lakini pia kuna trophy ambayo mchezaji ataenda kuweka kwenye kabati lake kama ambavyo tunaweka zile ndoo zetu pale GSM. Ndivyo ambavyo mchezaji wa NIC Insurance wa mwezi atakuwa na katuzo ambako ataweka kwenye kabati lake kama anavyoweka zile medali, Na hivyo ambavyo itakavyokuwa kwenye tuzo ya kutoka NIC Insurance. Lakini mchezaji huyu sasa hii ataipata lini hii tuzo yake na fedha yake? Kwa sababu umesema watapiga kura, kwa hiyo hizi kura ni za kuanzia leo au kuanzia sasa kutoka ulivyotangaza mpaka Jumanne. Kwa hiyo Jumanne ndipo ambapo tutatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi pale Avic Town. Kwa hiyo tutawaalika tena waandishi mfike pale kwa ajili ya kumjua sasa au kushuhudia namna ambavyo mchezaji anakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora kwa maana ya fedha taslimu shilingi milioni 4 na ile trophy kingao ambacho ataenda kutengeneza kabati lake kwa ajili ya kukitunza. Lakini hii inamaanisha nini? Moja, tunataka tukuze mpira wa nchi yetu. Mbili, tutaikuzaje? Tunakuza kwa kuongeza hamasa wachezaji, maanake milioni 4 mzee, hamna mchezaji ambaye hataipata hiyo milioni 4. Kuna timu zingine milioni 4 hiyo ndo mshahara wa mwezi wa mchezaji. Kwa hiyo sisi tunampa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa shilingi milioni. Kwa hiyo lazima mje mshuhudie kweli hicho ambacho kimetokea, lakini hiyo zawadi ya milioni 4 itaongeza motisha, itaongeza motivation kwa wachezaji wa Young Africans, kwa maana hakuna mchezaji atakubali kuikosa milioni 4 kila mwezi na kuongeza kwenye kabati lake, kuongeza aina ya tuzo zingine ambazo zina sifa za kimataifa kwa ajili ya kupendezesha kabati lake na kuweka kumbukumbu ya maisha yake. Tunapiga kura umesema kwenye app ya Young Africans. Lakini nikwambie tu, ukimaliza kupiga kura kwenye app ya Young Africans, nenda ukadownload app nyingine ya NIC Kiganjani ili uweze kukata bima ya gari lako, uweze kukata bima ya pikipiki yako, uweze kukata bima ya bajaji yako, uweze kukata bima ya nyumba yako, uweze kukata bima ya shamba lako la kilimo ambako unafanya shughuli zako. Kwa hiyo NIC ni ya kidijitali kama ilivyo Young Africans ya kidijitali. Karibuni sana NIC Insurance, ndiyo maana tunasema sisi ndiyo bima. Asanteni sana.